Nipo na semaji la Fountain Gate Issa Mbuzi.
Vipi Muksini?
Mbona sauti kama sijakuzoea?
Unajua nilikuwa najaribu kuhamasisha nikiwa niko jukwaani kwa kile ambacho vijana walikuwa wanajaribu kukifanya.
Ndio.
Nadhani watu wameona mtindo wa mazombi ambavyo umekuwa hii leo. Unajua matarajio ya mashabiki wa Simba kama wale walitarajia kuona timu yetu ikipoteza kwa mabao 7, mabao 8, kwa sababu walitamba sana kwamba leo wanaanza ligi, wanaanza msimu, timu kubwa inacheza. Lakini nadhani watu mmeona usawa wa mchezo wa leo. Pale wachezaji wetu wamecheza wakiwa wanadozi.
Wana dozi.
Wana panado, wanatembea nazo, wanaumwa, wanatembea nazo mifukoni.
Panado. Wanaumwa yani.
Kwa hiyo kama wangekuwa wana afya thabiti katika chansi ambazo tumezitengeneza hii leo, nadhani matokeo yangekuwa ni tofauti. Niwapongeze vijana sana sana, wamepambana sana. Kuwa na sabu moja, alafu wachezaji watatu mpaka wanne kwenye timu ambayo imeanza walikuwa wakiwa ni wagonjwa. Ni pongezi kubwa sana. Wameonyesha ni kiasi gani wana moyo wa kuipambania timu yetu, wameonyesha kiasi gani timu yetu imejengwa kwenye uwanja wa mazoezi. Kama hivi tu hatujakamilika Muksini, tumecheza hivi. Tukikamilika nani atatamba mbele yetu?
Unawatisha sasa.
Siwatishi, nawaambia ni uhalisia. Yaani hivi tumecheza, wachezaji wana panado, wana dawa za malaria, wana dawa za kuondoa maumivu. Tumecheza hivi na Simba kwenye hii mechi. Atakaye kuja mbele yetu tukiwa tumekamilika atakutana na timu ya namna gani?
Sasa kiwango cha mnyama umekionaje yani?
Kawaida. Kawaida.
Kwamba yani
Na thubutu kusema ilikuwa ni kawaida.
Simba Sports.
Ilikuwa ni kawaida sana. Muksini, timu yetu ni dhaifu. Simuona makosa ambayo yalikuwa yanafanyika kwa wachezaji wetu. Unajua kabisa kuna wachezaji bado ni wadogo, wanakuwa wanatakiwa wapate muda wa kucheza ili wawe na ile level ya kiushindani. Lakini kwa namna ambavyo
Kuna muda katikati mlikuwa mnapiga yani kama vile mnafanya mazoezi.
si umemwona Elie Eldinho Wakaso Mokono, jezi namba 8 mgongoni. Sasa hiyo ndio quality ya Fountain Gate. Wachezaji ambao hawajacheza quality yake ni kama ile. Sisi tuna timu bora. Kama tungekamilika, Simba singetoka leo.
Ndio. Simba hii ya Jonathan Sowah, Simba hii ya Kante.
Si yani sikaonekana tu kwa sababu kafunga. Huu upande wa kulia Elie Mpanzu alikuwa tembei. Kuna kijana anaitwa Shomari Musa Mponzi. Sisi tunamuita AI. Mpanzu alihama upande.
Na nyie mna AI tena.
Tuna AI kaka. Mpanzu si alihama upande, si uliona Muksini?
Nimeona. Sasa kuna namna mwalimu alivyokuwa na
Si uliona? Sio namna, yani alishindwa kukimbia, alishindwa kutembea. Kwa akabidi ahame upande. Aliyekwenda kucheza upande wake alikuwa ni Kibu Dennis.
Ndio.
Kama amemaliza mechi. Kwa hiyo ni Shomari Mponzi AI.
Kwa hiyo nchi hii AI ni mbili.
Ni moja tu.
Ile ya Yanga Afrika.
Ni AI ni moja tu iko Fountain Gate.
Ile ya Yanga Afrika Mamadou Doumbia.
AI ni moja tu iko Fountain Gate na imeonyesha hapa dhidi ya wachezaji ambao wamemzidi yeye daraja kuanzia experience, ukubwa na timu ambao wanacheza. Lakini simuona kamficha Kidisawala, kamficha Kibu Dennis mpaka kafanywa mabadiliko. Kwa sasa hiyo ndio level ya timu yetu namna ambavyo ilivyo.
Kwa namna ambavyo sasa unaitazama Fountain Gate, mechi hii ya kwanza ni kama msimu uliopita pia. Hamkuanza vizuri mbele ya mnyama, msimu pia mbele ya mnyama, japo kuna namna mmeonyesha mlikuwa mnahitaji kitu licha kwamba sabu ilikuwa moja. Mechi ya marudiano, kuna namna unatuma salamu kwamba mtakwenda kulipiza hichi ambacho kimetokea.
Ubaya ni kwamba tumeanzia Dar es Salaam. Wanajua namna ambavyo huwa tunakuwa tukiwa nyumbani Babati. Bahati mbaya zaidi watakuja kipindi ambacho tumekamilika.
Mmekamilika.
Hatutakuwa na sababu, hatutakuwa na wachezaji ambao wanaumwa, hatutakuwa na wachezaji ambao wanatembea na dozi mifukoni. Tutawaonyesha kazi na tutawafunga zaidi ya hizi ambazo wametufunga leo.
Kuna namna nao watasema kwamba watakuja nao wakiwa na kocha mwingine.
Mimi naahidi. Sasa hiyo ni wao kivyao vyao kimpango wao, lakini sisi level yetu nafikiri watu wameiona. Hii ni theluthi ya uwezo wa timu yetu namna ambavyo ulivyo. Pale juu uliona wachezaji wengi wamekaa hawajacheza.
Nimeona.
Kwa wakiingia wale kwenye mfumo, kaka, ubingwa tutazungumza kuhusiana na ubingwa msimu huu.
Ngoja kwanza, ngoja msemaji. Mechi ya kwanza umeanza kunitisha, unasema kwamba ubingwa
Si umeona timu Muksini? Yaani tukikamilika sisi tutazungumzia kuhusiana na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
wa ligi kuu.
Inawezekana.
Inawezekana?
Kwa sababu wao walikuja wakiamini kwamba atatufunga 8, 7, 9, 10, lakini sisi tulitoka hotelini kwamba tunakwenda kupambana, tunakwenda kutoa jasho letu la mwisho kuhakikisha tunaitetea nembo ya Fountain Gate. Mmeona? Mmeona? Wachezaji wenu nyota hawajaonekana hapa.
Aso mimi sasa mimi usinihusishe sasa.
Kuna yule mwingine kafunga tu kapotea. Huyu mwingine tu papapu huku na huku kafunga ndio hivyo tena. Yule mwingine ndio hivyo tena. Kafichwa.
Unawaambia nini sasa wana Simba?
Wawe wavumilivu.
Maana ulitamba sana mbele ya Ahmed Ally.
Wawe, nilimwambia Ahmed Ally kwamba tutakuja kuang'ang'ania, tutacheza kama mazombi, hatuna cha kupoteza.
Ndio.
Ndicho ambacho kimetokea. Tulikuwa dhaifu lakini hatujajilinda.
Tumepata shot on target 5, hatujajilinda, tumefika kwenye eneo lao. Kwa sasa ule ndio mtindo wa mazombi. Zombi akiwa anashambulia hana cha kupoteza kwa sababu ashakufa, yani mentality yake ameshakufa kwa anamtafuta wa kufa.
Kufa naye.
Zile chances mbili ambazo tulipanda kipindi cha kwanza zile kama tungekuwa na utulivu, mambo yangekuwa tofauti, wangepigana mawe uwanjani hapa.
Wangetafutana.
Kwa hiyo mimi niwapongeze vijana, wameonyesha kwamba msimu kuna kitu tunakihitaji.
Bwana, mimi kushukuru kila laheri.
Asante sana.
Ndio football.
Ndio football.
Japo una bahati mbaya na mnyama.
Yeye ndo ana bahati nzuri na Fountain Gate. Sababu msimu uliopita pia tulikuwa tuna tatizo la vibali, msimu huu ni wachezaji kabisa wapo kwenye mfumo.
Nyie mna bahati mbaya.
Yeye ana bahati na sisi, sio bahati mbaya.
Sio nyie.
Lakini bahati mbaya yake itakuwa ni Manyara Babati raundi ya pili.
Wala.